Wadau, before long nataka kuexposia tu mambo mawili ya hii serikali, jinsi ambayo iliweza kuiba shilingi milioni 3 ikaenda kupeana. Jambo la pili, nataka kuzungumzia jinsi ambavyo Ruto amekuwa akisema yeye I'm not a mad person. Because kwa nini urudie kitu kama wewe si wazimu? Hata mi nataka kujua on that particular whole case, because at each and every particular nitawachezea zile mara zote ashaisema, and remember I'm not a mad person, I'm not a mad person. Ukisikia mtu akirudia hiyo kitu mara mingi mara mingi, ndio kuna mahali hapa waya imekatika. Nataka tuanzie na hiyo ya I'm not a mad person.
I am not a madman. I'm not a madman. I know what I'm saying. And I'm not a madman. Na mimi si mlevi. Na mimi si mjinga. I know what I'm saying. Mimi si wazimu. Am I a madman?
That's it. Ndio hiyo sasa. Sasa mshashika venye nilikuwa nimewaambia. Ukishaiona mtu fulani anarudia statement, mbona anarudia hivyo mara nyingi? I'm not a mad person, I'm not a mad person, I'm not a mad person. And it is several instances amesema hivyo. Si kumaanisha hata yeye ameanza kufika ile stage ya kujishuku. Anaangalia hivi anaona, hey, labda nimeingia kwa stage ambayo si mzuri, labda nimeanza kuwa na hizo symptoms za kuwa mad. Because mbona urudie hivyo? Mbona urudie hiyo mara yote? It is not quite okay. Kuna waya fulani, mimi nasema kuna waya ya mtu fulani haiko poa. La pili, kuna function ambayo iliweza kufanyika Kiambu. Ni Kiambu ama ni wapi sasa? I think it is Kiambu. Sasa pale Kiambu mambo ikafanyika, mambo mabaya, uporaji wa mali, na Kindiki anasikika kwa hiyo recording akisema, kameramani zima sauti, zima picha. Oh, aliambiwa kameramani zima kamera. Chenye Kindiki hakujua sound na visuals huanga zinarekodiwa differently. So mtu wangu, kameramani akakuwa very obedient, akazima kamera, lakini audio ikabaki ikiwa live. Kumbuka walikuwa live on air, hawakuzima live. You know, hata heri angesema kata hiyo live. Sasa hata Kindiki anasikika, nimetumwa na salamu ya rais ya shilingi milioni 3. Surely 3 million Kenya shillings.
Tuzime hiyo kamera sasa, saa imekwisha. Zimeni, toa hiyo kamera wewe. Eh? Haya. Bas. Mkutano umekwisha brothers. Watu yetu ya media ni watu wazuri, hao ni watu wazuri. No tugaga atiriri, cia muciĩ tiki, cia muciĩ tiki. So siwacha nisome salamu ile nimetumwa naye, nisome ile salamu nimetumwa naye, alafu wale wengine watasidikisha, si namna hiyo? Sima hiyo taa bwana. Bas, haya. Hao ni watu wazuri, hao ni watu wazuri. These are good people. So, ala, si wacha nitangaze. Wacha nitangaze. Ngojeni. So, unajua what vile tutafanya, tutatangaza salamu ya rais. Sisi wengine wote hata Kawanjiku nini tusindikishe rais. Si namna hiyo? Hiyo ndio inatakikana. So rais amenituma na salamu ya upendo mwingi sana ya shilingi milioni 3.
Pesa imetumika ovyo ovyo na kuambia.
Hiyo milioni 3 inaweza tumika kutengeneza barabara, itengeneze hospitali, ilipie wanafunzi shule. Hiyo ni a very important pesa. Tena hao MPs ni na deputy president ni kama hawa walikuwa wamekosa kazi. Mimi I don't think watu huanga wanachaguliwa kwa ofisi kazi yao ikuwe ya kuzurura zurura. I don't think so. I don't really think watu huanga wanachaguliwa kwa hizo ofisi kubwa kubwa waende tu kuzunguka hivi without any aim. I think walipatiwa kazi ya kwenda kufanyia wananchi kazi ambayo inafaa, kazi ambayo iko na manufaa. Lakini kama unatumwa na rais na shilingi milioni 3 na hutaki isikike hewani, kwa nini unaificha? Unaificha juu ni mbaya. Unaificha because it is a scandal. Unaificha because you know definitely you are not doing all right. You definitely know that is not the right way. Oh my God. Ati hii ni pesa ya kuinua wana boda boda milioni 3. Kama ulikuwa unataka kuwainua, ungewasaidia kulipa mahospitali, SHA na SHIF zikuwe zina operate. Hiyo website yao iache kuanguka. Na just imagine unaenda hospitali kutibiwa, alafu unapata system iko down. SHA works, but its website a lot of times inakuanga chini. Una hey, wako offline, sijui kuko hivi. Vibaya sana. Ulizunguka Kenya mzima ukipromise wa Kenya jinsi ambavyo utawasaidia, lakini you are totally doing the opposite of what you are meant to do. Hiyo ndio ukweli. Ukweli siku hizi hakuna kupiga makona makona, hapana. Tunakuambia ukweli, ukae na ukweli. Majuzi niliona mmeban kitabu inaitwa Shackles of Doom. Chaos, Echoes of War. Watu wangu niwasomee hiyo kitabu, kama hujacheki hiyo audiobook, enda iangalia tu hapa utaweza kuipata. Nilifanya hiyo audiobook and it is perfectly clear. Hiyo kitabu nimesoma yote kuanzia mwanzo hadi mwisho, 42 pages. 42 pages. Na hakuna mahali pamementioniwa Ruto. Hata hakuna mahali kumementioniwa Government of Kenya ama Gen Z. Just imagine, hakuna. So unakuja kutuambia nini? What is that? Let me tell you the impunity ambayo iko na gava. Hawa 2027 tu, Mungu asaidie vijana wachukue kura huku, alafu wa make the right decision. Kama wata make decision ya kurudisha huyu rais, it will be their decision. But my guys, mlichagua watu kazi yao ni kupeana tu pesa ovyo ovyo badala yaende wafanye kazi. Tax huku zinaendelea kupanda left, right and center. Dictatorship in power. It is, unaangalia hivi unaona hawa ni madikteta tupu, hawataki kuambiwa. Hutaki kuambia mtu amekosea, lakini akiomba kura anakuanga humble. Na hii pesa kwani inatoka wapi? Hii pesa ni kupeana kupeana tu na taifa halikuwa na pesa. Kampeni ishaanza. Hiyo ndio hamtaki kuambia watu, but that is the naked truth. Najua mshaanza campaign na ndio mnaendeleza hadi saa hii, but let me tell you, we don't care. We don't care. When the right times comes, mtaenda nyumbani, but this particular bullshit ya kuendanga tu kwa kila place kuna ka venue, huh? Unajipiga kifua ukitoanisha mapesa. Enda utengenezee watu wa kwenu barabara. Enda uempower vijana wa kwenu. Wacha kuzunguka zunguka huku ukiongea venye tu unataka. Very bad behaviors of you politicians. Very bad. You need to change. My good name is Anthony Njenga and this is Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Wadau, kuna statement ambayo nimeona hapa na ningetaka nifunge nayo. The body of Lucy Wamaitha, who disappeared on January 16, 2025, after a work trip with her boss in Embu, Will not be viewed during her burial. Her mother Nancy Mungai says that her daughter's corpse has no face after she was subjected to a brutal murder, hence no need to view her. Lucy Wamaitha's mutilated body was retrieved from Sagana River with some missing body parts. Speaking to the media, the distraught mom said her slain daughter's burial has been postponed pending a search for her other body parts. Meanwhile, while answering a question on the current unfortunate streak of femicide cases in the country to the Parliamentary Vetting Committee, Hannah Cheptumo, nominated CS for Gender, has said that women killed in guest houses are usually after money. If the MPs are going to give this ones a pass, they will have done the country the greatest disservice. Oh my God. Wacha tungojee hii. But you know what? Everyone is after money in this world. But there is a law which was passed saying anyone after money should not be killed. So anything that the government is trying to tell us, I don't really know. My guys, huu ni mwanzo, tupatane kesho nikiwaangushia hii episode yote kamili. Wadau, bye bye, adios, peace.